Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mojawapo ya shughuli zinipazo raha sana ni uvuvi. Ingawa mimi si bingwa wa fani hiyo, tangu utotoni mwangu nimekuwa nikiuhesabu uvuvi kuwa ni sehemu kubwa ya burudani. Labda kwa vile kazi hii ni kazi ya jadi ya Kirufiji. Uvuvi ni zoezi la kukamata samaki kutoka majini. Kazi hii aghalabu hufanywa baharini, maziwani, mitoni, mabwawani na kwa baadhi ya nyakati hufanywa hata katika mifereji na madimbwi. Zana zitumikazo katika uvuvi ni pamoja na mikono, mikuki, mapanga, nyavu, mitego, ndoana na kadhalika. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Chakula Duniani FAO, ni kwamba jumla ya wavuvi na wafuga samaki duniani kote wanafikia zaidi ya milioni 38, na kwamba uvuvi na kilimo hutoa ajira kwa zaidi ya watu wapatao milioni 500 duniani kote. Uvuvi ni fani ya kale mno. Historia yake inaanzia tangu zama za mwanzo za mawe, zaidi ya miaka 400,000 iliyopita. Tangu miaka 40 iliyopita ilionekana watu wanaoonekana kuwa ni wa kisasa walianza mfumo maalumu na wa utaratibu unaofaa wa uvuvi. Hiyo ni katika mahala pengine pa dunia, lakini tarehe ya uvuvi barani Afrika inaonekana kuwa ni ya kale zaidi katika historia ya mwanadamu. Imegunduliwa ya kwamba watu wa kale wajulikanao kama Homo sapiens walikuwa wakifanya uvuvi tangu miaka 200,000 iliyopita. Uchunguzi wa kisayansi uliofanywa katika mabaki ya watu wa kale umebainisha kuwa samaki, nyama na mizizi vilikuwa ni miongoni mwa vyakula vyao vikuu. Hii inatuthibitishia kwamba waliishi kwa uwindaji na uvuvi. Inatajwa kwamba ndoana ndio ilikuwa zana ya uvuvi ya kisasa zaidi kugunduliwa katika zama hizo. Ilibuniwa katika zama za kati za mawe kwa kutumia mifupa ya wanyama. Uvuvi huu wa ndoana hasa ndio uraibu wangu mkubwa. Nakumbuka tulipokuwa utotoni, kabla ya fukwe za Magogoni hazijakumbwa na uharibifu wa mazingira na ujenzi wa kisasa uliopo leo, aghalabu tulishinda huko siku zote za mapumziko tukivinjari na ndoana zetu ufukweni, eti tunavua. Kila ilipowadia safari ya kwenda kwa babu yangu huko Mtanange Rufiji, ndoana zilikuwa ndio miongoni mwa masurufu yangu muhimu, maana nyumba ya babu yangu ilikuwa umbali wa mita chache tu kutoka ukingoni mwa mto Rufiji. Uvuvi wa ndoana unaendelea hadi sasa, ingawa kwa mabadiliko ya hali ya juu ya kimaendeleo. Hii ndio mbinu ya kwanza iliyothibitisha uwezo wa mwanadamu wa kutumia akili akimlaghai samaki hata akajitosa mwenyewe kitanzini. Katika uvuvi huu ndoana hutiwa chambo, ikapachikwa katika uzi mrefu na kutoswa majini. Chambo chake ni lazima kiwe ni chakula kinachopendwa mno na samaki. Hivyo babu zetu wa kale walitumia akili kubwa kutafiti na kubaini vyakula pendwa vya samaki kabla ya kuvifanya kuwa chambo cha kuwakamatia. Chambo kile kiingiapo majini, samaki hushindwa kung'amua kwamba huu ni mtego. Wao hudhani kwamba ni neema na riziki iliyoshushwa kutoka mbinguni, na hivyo huipupia bila ya hadhari yoyote. Hatimaye hujikuta wameingia katika mtego unaowapelekea wao kufanywa kuwa kitoweo cha siku cha mwanadamu. Tangu miaka 200,000 iliyopita hata sasa samaki hawajaweza kung'amua janja hii ya mwanadamu. Kila siku waonapo mnofu usio na mwenyewe unaning'inia, huupapia kwa shauku. Uvuvi wa aina hii kwa sasa umekuwa si fani yenye ajira tu, bali ni sehemu ya burudani katika tamaduni nyingi. Katika nchi za Ulaya kuna aina nyingi za matamasha ya starehe yajulikanayo kama fishing camps. Matamasha kama hayo hufanywa pia kama sehemu ya utalii katika mbuga mbalimbali za Afrika zenye mabwawa na mito yenye samaki wengi. Taifa letu pia huingiza pato kubwa kupitia utalii wa aina hii katika mbuga za Selous, Ruaha, Saadani na kadhalika. Huko Marekani, eneo la Miami, Florida ni maarufu mno kwa matamasha ya aina hii. Baadhi ya familia hutumia hata juma zima la mapumziko wakiwa katika fishing camp. Majira ya kiangazi hasa huwa ndio maarufu mno kwa matamasha haya, wenyewe huyaita summer fishing camp. Bila shaka katika uvuvi huu wa ndoana kuna hekima kubwa iliyofichika kwa wengi miongoni mwetu. Mwanafalsafa mmoja wa Kimarekani anaandika, mara kwa mara mimi huenda kuvua katika kiangazi huko Maine. Binafsi huwa napenda matunda na ice cream, lakini nafahamu kwamba samaki wanapenda nyungunyungu na konokono. Hivyo ninapokwenda kuvua huwa sifikirii juu ya vitu nivipendavyo, sibebi ice cream wala matunda. Hufikiria sana juu ya vile wavipendavyo samaki. Hupachika mnofu wa konokono na au nyungunyungu kwenye ndoana yangu, halafu humuuliza samaki, je, bwana mkubwa, utaipenda hii? Hapa tunajifunza hekima moja kwamba katika kuwavuta watu, hii ni mbinu ifaayo sana kutumiwa hata na waenezi wa neno la Mungu. Siku zote unapotaka kuwavuta watu katika unalolihubiri, hata mwanasiasa tunayemfahamu fika kwamba ana uchu wa uongozi, awapo jukwaani hazungumzii mahitaji yake kwamba nataka kiti hiki, bali hutaja mahitaji ya watu kama vile barabara, huduma za afya na kadhalika, na kujinaki ya kwamba ana uwezo na mbinu za kuwatimizia mahitaji hayo. Hii huwa ndio mbinu kuu wanayoitumia wanasiasa kuvuta kura za watu. Kwa kawaida mwanadamu ni mbinafsi, aghalabu hujipenda mwenyewe. Wanasaikolojia wanasema he is very fond of himself, yeye ni mtamanifu mno wa nafsi yake. Hivyo njia bora ya kumpata mwanadamu katika upande wako ni kumtendea lile litakalotamaniwa na nafsi yake. Siku zote unapotaka kuteka hisia ya mwanadamu, mwambie tu kwamba utamfanyia au utamwezesha kupata yale yanayomfaidisha. Hii ndiyo njia rasmi ya kuwavua. Katika kanuni hii ndipo ilipo siri ya mafanikio yote ya manabii. Hawakuwa wakiwatisha watu na kuwanazii, mtakwenda motoni nyie, makafiri nyie, ili wawafuate. La, silaha yao kubwa ilikuwa ni upole, wema na ukarimu. Walikuwa ni mubashirina na mundhirin, yaani wanaotoa habari njema na kuonya. Kiongozi yeyote atumiaye mbinu hizi daima huzungukwa na wafuasi wenye mahaba juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa juu ya siri hii na Mola wake alipokuwa amezungukwa na kundi la masahaba waliokuwa tayari hata kutoa uhai wao kwa ajili yake. Allah alimfunulia, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalidhan qalbi lanfadhu min haulika, kwamba kwa ajili ya rehema ya Mola wako umekuwa laini kwao, na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, lanfadhu min haulika, wangeondoka pembezoni mwako. Upole, huluka njema, wema, ukarimu wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nguvu iliyofanya wafuasi wake wamzunguke kama samaki wazungukavyo ndoana iliyowekwa chambo. Tofauti ni hii tu ya kwamba ndoana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa chambo cha kuwafanya wawe kitoweo, bali kuwavua kutoka bahari ya upotevu na kuwapakia katika safina ya uokovu wa kimwili na kiroho ili wawe karibu na Mola wao. Hata Bwana Yesu alayhi salatu wassalam alitumia neno hili hili aliponuia kuwafundisha wanafunzi wake mbinu za kuwahubiri watu. Aliwaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mvuvi mahiri ni yule anayejua kuchagua chambo kipendwacho na samaki. Kwa maana hii tunafunzwa somo jingine hapa. Kila anayekusudia kuongoza watu ni vyema ajifunze kutafuta mahitaji ya watu hao. Wengi huchukia konokono na minyoo, lakini kwa ajili ya kuwapata samaki mtu huwakamata kwa kujidhili ili kutimiza lengo lake. Ndivyo hivyo hivyo katika kudumisha usuhuba wa watu, mtu ajidhili ili kutengeneza usuhuba huo. Hapa kuna falsafa nyingine ya kwamba ili ufanikiwe katika kila jambo ni lazima uwe mvuvi. Kila mafanikio uyaonayo maishani yana chambo chake. Basi hata kupata radhi ya Mola wetu pia kuna chambo chake. Daima usikae na kufikiri juu ya unavyovipenda tu, inatakiwa uweze juu ya mambo yampendezayo Mola wako, maana hayo ndiyo chambo cha kuinasa radhi yake.
Hata kama vitakuwa kinyaa mbele yako, kama konokono ilivyo kinyaa kwa Mswahili, jikakamue, jiume meno, uyatekeleze ili ufanikiwe katika uvuvi wako. Huu ndio utii halisi, ni utii unaotekelezwa kwa mapenzi hata juu ya amri zile ambazo zinakuchukiza. Waswahili husema kipenda roho hula nyama mbichi. Waingereza wana kauli yao maarufu ya kimapenzi, your wish is my demand, yaani matakwa yako ni dhima ya lazima kwangu. Basi ni lazima tuelewe ya kwamba matakwa ya Allah tuyafanye kuwa ndiyo majukumu ya lazima kwetu. Lakini kama vile chambo kisivyoweza kuwa na maana yoyote katika bahari, ziwa, mto au bwawa lisilokuwa na samaki, ndivyo vivyo hivyo chambo hiki cha utii kisivyoweza kufanya kazi mahala pasipo na uongozi. Maana ili utii ufanyike ni lazima uwepo uongozi. Quran tukufu inatuamrisha kuwa atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah, mtiini mtume na wenye mamlaka kati yenu. Na mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwahi kunukuliwa akisema, la islam bila jamaa wala jamaa bila amir wala amir bila taa. Hakuna Uislamu bila ya jumuiya, na hakuna jumuiya bila ya amiri, na hakuna amiri pasipo utii. Hapa tunaona jambo kubwa sana limeelezwa. Basi wewe ambaye ni Muislamu lakini hauko katika jumuiya yoyote, je, Uislamu wako unaufahamu vizuri? Nawe ulioko katika jumuiya ambayo haina amiri, yaani haina kiongozi, hivi Uislamu wako unaufaidi kweli? Na wewe ambaye unaye amiri lakini huna utii juu yake, naomba ujitafakari mara tena na tena juu ya Uislamu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Muislamu kupitia sahaba wake Hadhrat Hudhaifa, anasema kwamba zama kama hizi zifikapo, zama za upotevu, Muislamu ameambiwa kwamba talzim jamaatul muslimina wa imamuhum, litafute kundi la Waislamu lenye kiongozi wao. Alipoulizwa la kufanya iwapo mtu hatopata kuiona jumuiya yoyote ya Waislamu yenye kiongozi, alijibu fa'tazilu tilka alfirqu kullaha walau an ta'dhu ala usuli shajaratin hatta yadrikuka almauta wa anta ala dhalika, kwamba aliambiwa achana na firika zote, achana na makundi yote, hata kama itabidi ukakae juu ya mizizi ya mti uitafune, uing'ate hadi ya kukute mauti ukiwa hapo. Jamaa yangu, jipange kwa ajili ya kuitafuta jumuiya ya Waislamu yenye kiongozi katika dunia. Hapo utakuwa umevua kitoweo cha maana. Yarhamakallah. Ni mwanahikima mwenzako Kungwi wa salamu.